Ndo ilivyokuwa. Ndo akaniambia hivi sasa, huyo ndo alikupenda tangia ukiwa mdogo, alikuwa akikuangalia.
Okay. Yeah.
Alipoona yule amekuachia tu.
Mm.
Yaani amevyokuachia ni kama vile alimwachia na yeye akawa anakuangalia.
Sawa.
Anakuangalia kwenye ukuaji. Kufikisha huo umri wa miaka hiyo, miaka uliovunja ungo, ndo ulipoungamanishwa naye.
Mm. Yeah. Mm.
Hapo ndo naelekezwa namna gani sasa nilivyokuwa nikachanganyikiwa, nikasema nini? Nikajua nilikuwa mtumishi wa Mungu, akisema ulikuwa sio sasa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikawa imeondoka.
Mm. Okay, sawa.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo walichokuwa na kiwinda ni nguvu ya ziada. Sawa, waliponiteka hapo kwamba nizungumzie hapo kwenye kuua, niliruhusu tu wenyewe waue, watende kazi juu yao.
Mm. Sawa.
Maana hao hapo walikuwa waliniambia ndio wenyewe walichukua eti kipaji changu, wakachukua nyota yangu, wakachukua kila kitu cha kwangu.
Mm.
Na ni kweli mimi kuna umri nifikisha miaka 9 nikawa sioni chochote, sihisi chochote, wakati mimi nilikuwa nahisi chochote.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hamna jambo baya linaweza likatokea, sihisi mimi.
Mm. Mhm.
Nikawa yani umri wa miaka 19 nikapoteza kila kitu.
Mm.
Naelekea 10.
Sawa.
Lakini sikuacha.
Mm.
Nilipofikisha miaka 15 hivyo, nikawa naendelea hivyo. Nikawa nimeacha njia ya Mungu. Nilikwambia kwamba niliacha nikiwa na miaka 14.
Mm. Okay.
Ehe.
Sawa.
Mpaka umri huo ndo sasa hivi huu mwaka huu ndo nikarudi kanisani, nikawa nimeomba matoba hivyo.
Mm. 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 Sawa, sasa wakati umerudi, sijui ulikuwa umetoka mkoa gani? Ulivyorudi kwa mama, kuna wakati ulikuwa umetoka.
Ndio.
Ulivyorudi kuna siku akwambia mama, nataka nguo nyeupe. Na ukaeleza, lakini nje ya kipindi hapa. Ukaeleza kwamba kuna mtu alikukasirisha, ukataka ufanye jambo fulani. Tueleze matukio ya namna ile ya, kwa sababu nyakati zile ni nyakati ambazo ulikuwa una uwezo wa kufanya jambo fulani.
Ya. Ile pale ni elimu.
Tueleze namna ulivyo. Mm.
Ile pale ni elimu.
Mm.
Ni elimu ambayo ulikuwa nayo.
Mm.
Ni kwamba nilikuwa naweka mishumaa.
Mm.
Unakuweka mshumaa mmoja, pembe nyingine mshumaa, pembe nyingine mshumaa, pembe mwingine mshumaa, pembe mwingine.
Mm. Mm.
Hiyo ni elimu.
Sawa.
Unachukua udi maka,
Mhm. Mm.
unaweka,
Mm.
unawasha, na sheti uwashie, usiwashie kibiriti cha gesi, uwashie kijiti zile za kunanili.
Walivyokuwa wamekwambia. Sawa. Mhm.
Alafu
Mm.
kuna namna mi pale nilivyomwambia mama yangu naomba hiyo nguo, nilikuwa tayari waishaniuzi, waishanikasirisha.
Mm.
Na huo mtego ni wenyewe tu wananitafuta nikubaliane nao kwa sababu hawataki niishi haya maisha.
Mm. Mm.
Walikuwa wanapinga sana mimi sio kuishi maisha magumu.
Mm. Sawa. Mhm.
Wanataka niishi maisha mazuri sawa sawa na jinsi nilivyo.
Mm. Sawa.
Sasa mimi ni kiongozi, sijui chochote hapo.
Mm. Mm.
Lakini nilielekezwa namna gani mpaka nikawa kiongozi.
Mm. Mm. Walikuelekezaje?
Yaani walinielekeza, yani kuanzia utoto wangu walikuwa wakiniangalia.
Mm.
Walikuwa wanaangalia ukuaji wangu mpaka navokua.
Mm. Mm. Okay.
Sasa yule ufalme wa mbingu ulivyotoweka wakawa wamepata sana wenyewe nguvu ya kunimiliki.
Mm. Mm. Okay, okay. Sawa.
Sasa pale unafukiza hivyo, unachukua, lazima uwe na kitu chake hata kimoja.
Nani
Huyo mtu ambaye unamunyunyizia pale.
ambaye unataka apate uharibifu?
Lazima uwe na kitu chake hata kimoja. Lakini mimi nilikuwa na uwezo, ni ule uwezo ambao maana mimi hapa mavitu mimi nilikuwa na manguvu mazina yao, nilikuwa na nguvu sana kuliko hata baadhi ya hao nilikuwa wananitumikia.
Mm. Mm. Nguvu ulikuwa umewekewa kwenye nini na nini?
Mimi nguvu nilikuwa nazo hapa kwenye kiuno,
Mhm.
mkononi, Zote nilikuwa nazo.
Mm.
Ni nguvu tu mimi nilionayo, lakini kwa mwingine mwenye ufalme nyingine, yani mwenye hiyo kwenye hiyo ufalme mwenye uwezo mdogo ndio anatakiwa afanye hivyo.
Mm.
Lakini mimi hata kama nikikutaja tu jina, hata kama nikitaja jina lako, hata kama ulinidanganya, hata kwa mfano umeniambia unaitwa Ashura,
Mm. Mm. Mm.
alafu kumbe unaitwa Sada,
Mm.
mimi lile lile nikilitamkia lile lile linakukuta.
Mm.
Ndio hivyo
Ushatamkia wangapi naye akawakuta na walikufanya nini?
hapo ambao nilishawahi kuwatumia yani walionidhulumu, waliofanya hiki, hamna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupigana na mimi.
Mm. Mm. Kwa ulikuwa ni mshindi siku zote.
Hamna mtu alikuwa na uwezo
Tueleze ulivyowashambulia, ulivyowapiga.
kuwashambulia. Mimi nilikuwepo tu naagiza watu wangu
Kina nani ulikuwa unawaagiza?
au wasimamizi. Ukiwa ni malikia lazima uwe na watu nyuma. Kama hivyo, kwa mfano Mama Samia si ana mkuu wa mkoa, wanamwasilisha sehemu.
Mm. Mm.
Ehe, na mimi ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa una jeshi,
Ehe, yani nilikuwa na jeshi tu kubwa.
jeshi la mapepo.
Ehe,
Ulikuwa unawe kuwaona jeshi lako walikuwaje?
nilibahatikaga mara moja, ni wengi sana walikuwa ni wazuri, wa kike, wa kiume, wengi sana, wenye umri mdogo, umri mkubwa, wengi walikuwepo.
Muonekano wao? Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Nilibahatikaga kuwaonaga mara moja, nahisi hiyo labda waliruhusu nijue, maana mambo mengi walikuwa wananificha.
Mm. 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 Sawa.
Ehe.
Mm. Sawa. Okay. Na tueleze basi safari yako pia ya namna mpaka ulivyokutana na mtumishi hapa, shida zilivyoanza mpaka kutaka mwenyewe kuwa huru.
Kwa hilo ilikuwa
Mm. Mm.
nimeondoka.
Mm.
Nilivyoondoka nikaenda mkoa mwingine.
Mm.
Nilipofika nyumbani kuna mkoa nilihitajika niondoke.
Sawa.
Nikafanye nini kazi. Hiyo connection walivyoipindua, yani hata sikuelewa.
Mm. Sawa.
Wakaniwekea kama hali ya kuchanganyikiwa.
Mhm.
Kitu kikaingia ndani ya mwili wangu.
Sawa.
Nikawa nimepoteza hela. Sio kwamba niliipoteza, waliichukua. Mimi nawajua tabia yao.
Mm. Mm.
Wana tabia kuchukua hela ya mtu.
Sawa.
Wakachukua hiyo hela ya nauli ili nihangaike, nikose hiyo hela ya kunifikisha huko ambako ninakwenda.
Mm. Kosa fedha. Mhm. Ilikuwa ni safari ambayo wao hawakuitaka.
Walikuwa wataki, walikuwa wanataka niende kule ambako wanapataka wenyewe, lile joka.
Kwenye joka lile, kwenye ile duka.
Ehe.
Sawa.
So kwamba walikuwa yani walikuwa wanatengeneza mfumo tu kwamba hata kama mama yangu, ndugu zangu, anko nani wakiuliza huyu amepataje amezipataje pataje hizo hela, imekuwaje kuwaje, from no, yani anakuwaje na hizo hela, niwaelekeze msingi ni wapi?
Mm. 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 Sawa. Mm. Sawa. Mm.
Ni lile nini?
Mm.
Lile duka ambalo sijui lina nini, sijui, mimi najua tu ni duka.
Okay. Ile ulituambia kuna nyoka kumbe.
Kuna nyoka ambaye alikuwa ni msimamizi, na huyo nyoka huyo nilimruhusu mwenyewe mimi bila kujua.
Sawa. Mm. Uli?
Nilimruhusu mimi bila kujua.
Sawa. Mm.
Ndo ilivyokuwa hivyo.
Mm. Upo unaeleza ile safari ambayo ilikupelekea wewe mpaka kufika hapa ya kuokoka, yani kukaa vizuri, ambako walikuwa wamekuchukulia fedha.
Ehe. Ndio nikalia sana. Nikawaita, fanyeni hiki, wakagoma.
Mm. Mm.
Nikaita, wakagoma, wakafanya wamefanyaje, wamezila.
Mm. Mm.
Nikasema sawa.
Mhm.
Nikahisi labda kwa sababu ile nina siku nyingi siwa abudu hivyo, kuabudu, kuwatukuza, kumtukuza huyo Lusifa wao.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Nikasema sawa, hakuna shida.
Mm. Mm.
Nilivyofanya hivyo, nikakaa mwenyewe nawaita tena mara nyingine,
Mhm.
hawaji.
Sawa.
Wakanitengenezea mfumo kule nilikoenda, mfumo ukabadilika.
Mm. Sawa.
Yaani nahisi kama waliingia ndani ya yule ndugu yangu.
Mm. Sawa.
Akaniambia rudi nyumbani.
Sawa.
Hawezi amini, hajawahi kumpa mtu yote hela.
Sawa.
Lakini mimi nilipewa hela, rudi nyumbani.
Sawa.
Ikanitengenezea nikakasirika, nikasema kwa nini nimewaita hapa wajaja?
Sawa.
Nikakasirika.
Mhm.
Baadaye hasira ikatoka hapa ikaenda kwa yule ambaye aliniita mwenyewe.
Mm.
Alitoa nauli yake mwenyewe na yeye ndo ametoa nauli yake ya kurudi.
Sawa. Mm.
Yaani kama vile kitu tu sijui.
Sawa.
Alafu tena isitoshe nafika huku nyumbani, anatamka maneno mabaya kwa dada yake.
Mm. Sawa.
Nikasema sawa.
Mm.
Nikasema hapa haya yote nahisi tu.
Mm. Mhm.
Nikakaa, nikaamua nitulie.
Mm.
Siku gani unakuja?
Mm.
Nadanganya.
Sawa.
Siku gani utakuja? Nadanganya.
Kule ulikotoka wanakuuliza.
Yeah. Sio kwamba kule nilikotoka ni sehemu nyingine tena ambako kuna hiyo ofisi.
Okay, sawa. Ah, sawa. Mm.
Siku gani utakuja?
Sawa.
Mambo yanaenda hivi na hivi, sijui na nini.
Mm.
Alafu mimi sioni hata mimi.
Mm.
Wanataka kwanza nikanyage ili nikamilishe na hisi ile agano lao.
Mm. Sawa.
Sijui chochote.
Mhm.
Ilivyokuwa hivyo sasa, nikawa nimekaa nyumbani.
Mm. Mm.
Nikawa nimekaa zangu nyumbani, nikatafakari. Sasa ndo nikawa gani nimeamua sasa nichukue kwamba niue.
Mm.
Nikakaa chini nikafikiria. Walikuwa wameniamini.
Mm.
Wala hawakuwa hivi.
Mm.
Na wala ile hela nahisi ni connection yao tu.
Sawa.
Na hawa nahisi wananitaka niende kule.
Mm.
Na nimeshagundua sasa kipindi hicho mimi nasoma Biblia, japokuwa kanisani siingii.
Mm.
Nikawa na matendo ya ajabu ajabu hadi nyumbani wanielewi. Nyumbani yani hasira.
Matendo gani kwa mfano? Mm.
Kwa mfano umenikorofisha, inaweza nika control macho yangu, nika control kitu ukaharibu hapa.
Mm. Kwa namna gani? Mfano?
Eh?
Mfano? Ulikuwa unaweza kucontrol nini na mtu akaharibu kitu? Au ukaharibu kitu?
Yani sijui hata niwekeje wekeje hiyo.
Mm. Mfano yani, au kitu gani uliwahi kucontrol kikaharibika?
Yani nakumbuka
Mm.
nilichowahi kucontrol ilikuwepo ni kwa ndugu yangu.
Mm. Mm.
Aliniuzi. Mimi nimkataza usiende sehemu.
Mm.
Nilimwambia ile sehemu sio.
Mm.
Ya akawa amefanya
Mm.
ukaidi.
Mhm.
Nikamwambia tena, akasema mimi na tabia mbaya.
Mm.
Mimi nilichofanya nikakasirika.
Sawa.
Nilicontrol, ilikuwa kuna chupa liko mbele yake.
Mm.
Akawa amelipiga teke, nikajua, nikasema hapa tayari nishamaliza kwangu. Walivyokaa kule nafukezana, mimi ndo nikafurahi.
Sawa.
Sasa hapo ni kingine nilichoona kinafuata kwa yule ndugu yangu ni ajali.
Mm. Sawa.
Nikaipindua, nikakataa.
Ajali alikuwa nani alikuwa amepanga apate ajali?
Mimi hapa ni kwa nini anikasirishe?
Kwa hiyo ulikuwa umepanga apate ajali?
Wale walinzi wangu walikasirika, kwa nini wakasirishe wewe?
Mm.
Mwelekeze kitu fulani na unahangaika kwa ajili yao. So kwamba nikuwepo na nataka niende huko kwenye nani, kwenye hayo matambiko yao, ni kwa sababu ya hao ndugu zangu hao hao.
Mm, mm, mm.
Alafu huyo huyo ndo anifanyie hivyo. Wakawa wamefanyaje? Wamekasirika. Wewe unawapenda, kwa nini wenyewe wanakuchukia?
Mm, mm. Sawa.
Nimegailisha, nikaifunga hiyo.
Mm.
Akawa mzima.
Mhm.
Nikawa na hasira. Hiyo ya kucontrol juu ya mama yangu nikawa naikataa.
Sawa.
Wakawa wananitengenezea mfumo. Maana mama yangu ndo kila kitu.
Mm. Sawa.
Kila kitu. Wananitengenezea mfumo. Nikawa namkasirikia mama akiniambia kisifanye.
Mm. Mm.
Nafanya hiki sifanyi.
Mm.
Napata hasira. Kwa mfano nimemwambia kitu fulani asipofanya, apata hasira.
Ndio.
Saa ile hasira wale wasimamizi wanakasirika wenyewe.
Mm.
Tena ile mbaya zaidi nikiomba mwenyewe, nikakaa mwenyewe. Ile ndo mbaya.
Mm.
Sasa nikaona i control juu ya ndugu ya mama yangu.
Mm.
Siwezi nikamkuta jambo baya.
Sawa. Mhm.
Ilivyokuwa hivyo nimetoka huko nikagundua hivyo. Saa akatokea rafiki yake na mama.
Sawa.
Huyo rafiki yake na mama akawa ametupeleka huko kwa mganga.
Mm.
Maana mama haelewi matatizo nyumbani, uchumi ukafunga. Hapo nikajua hapa.
Mm.
Ndugu zangu huku uchumi ukafunga, si kwa dada, si kwa anko, si kwa nani, uchumi ukafunga.
Mm. Mhm.
Yaani ikawa hakuna kitu.
Mm.
Hapo nikajua hapa kuna kitu.
Sawa.
Saa nikawa sijamwambia mamangu hiyo ni nini, ni siri.
Mm.
Akawa ametupeleka huko huyo mrafiki yake, akatoa hela mwenyewe.
Mm. Mm.
Tulivyofika pale, yule baba yule ndo alisababisha, na yeye mwenyewe alikuwepo yani alisababisha nipunguze kabisa imani juu yao.
Yule baba mganga.
Ehe.
Ah.
Yeye ndo aliniambia kuhusu hivyo vitu, kuhusu hazina, akaniambia hivi hivi, wewe ushawahi kukaa chini ukafikiria
Mm. Mm.
kwa nini ukiingia kwenye mahusiano na mtu anakuwa anapatwa na hiki na hiki na hiki, anakutana na majaribu, anakutana na nini, anakutana na mambo ambayo hayaelewi, afu tena ni mtu mzuri tu kwako, hana nia mbaya na wewe.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Nikakaa, akaniambia hivi, hushawahi? Afu nikasema unasema kweli kabisa, hicho unachokizungumzia ni kweli.
Sawa. Mm.
Nilivyotoka hapo nikasema nikapunguza imani na wenyewe. Kwa nini ili hawakuniambia?
Mm.
Kwa nini ili hawakunisema?
Mm.
Na mimi nikapiga simu.
Sawa.
Sikutaka kwenye ulimwengu mwingine, sijui na nini eti tutakutana kwenye ulimwengu mwingine, maana ulimwengu mwingine siwezi kulisema, maana walikuwepo wana tabia wananijia kwenye ndoto.
Mm. Mm.
Hilo nililijua baadaye.
Sawa.
Wanasema na mimi kwenye usingizi, wanaongea na mimi, mtu fulani tumfanye kitu na fulani, nikiruhusu kwenye usingizi ndio wanafanya.
Mm. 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 Okay.
Nikasema, nikapiga simu, nikasema hivi, mbona hamkuniambia hiki na hiki?
Mm. Sawa.
Wakaniambia umeenda kwa huyo amekudanganya. Hajanidanganya.
Mm.
Kuna siku nilishawahi kuambia ukaniambia eti hamna bana, unahisi mwenyewe.
Mm.
Nikasema kwa hiyo hawa kuna kitu wananizunguka.
Ndio.
Nikakaa chini nikafikiria.
Mhm.
Mwisho wangu nikasema mimi nilikuwepo ni mtu ambaye namtumikia Mungu. Nikaaga mwenyewe hapo.
Mhm.
Sijamwambia mama yangu kuhusu hivyo vya umalikia.
Sawa. Mhm.
Mimi huyo huyo mganga huyo akazungumzia kuhusu umalikia.
Mm. Sawa.
Mimi ni kiongozi, mimi ni hatari, eti usimuone hivi, eti amekaa ametulia, ni mtu wa ajabu sana, anafanya mambo ya ajabu sana.
Mm. Mm. Mm.
Anamwambia mama yangu na wale tulienda nao, huyu ni malikia wa majini.
Mm. Mhm. Sawa.
Ile lenyewe hilo la umalikia nikawa ni mara ya pili nalipokea kwangu.
Sawa.
Nikachanganyikiwa.
Mm.
Nikasema, Mungu wangu, ni nini hiki? Wale wananizunguka na huyu tena kuna kitu amesema hivi, kuna kitu anataka nimsaidie.
Mm. Sawa.
Niliyaona macho yake kuna kitu.
Mm. Mhm.
Na kuna siku aliniambia kwamba nije mwenyewe.
Mm.
Nikasema kuna kitu na sikwenda. Maana nilikuwa na ile tabia. Mimi hata kama mmekaa hapo mnaongea mnanong'ona, nina ile tabia kuhisi, naweza nikahisi kwamba unakuja hivi kwangu, najua utaongea nini na nitakujibu nini.
Mm. Mm.
Na ninakujibu hicho hicho na utaongea hicho hicho.
Sawa.
Nikajua huyu kuna kitu ameongea hivi, kuna kitu anataka kutoka kwangu.
Mm. Mhm. Sawa.
Kasema nakushukuru tu, lakini sikukanyaga tena.
Sawa.
Akaniambia hutoweza kuolewa sijui na nini. Maana waligeuza ile baraka yangu mimi kuwa kama silaha.
Hiyo simu ambayo ulikuwa umeipiga ni kwa yule mganga Bwakule, yule kijana ambaye alikuunganisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa.
Ikawa hivyo.
Mm.
Nikajiuliza, nikamwambia mama yangu, sasa mimi ni malikia.
Mm. Mm. Mm.
Ni malikia nimetokana na nini?
Mm.
Nimeshaelekezwa kwamba nina nguvu za ziada. Eti mama, kipindi wewe unanizaa, wewe ulikuwa unaonaga mimi na nguvu za ziada?
Mm. Mhm.
Hamna.
Mm.
Tena katika watoto ambao mama alikuwa hategemei kuwa eti watakuwa na mapepo, ni majini, wa kwanza ni mimi.
Mm. Sawa. Mhm.
Nikakaa chini nikafikiria, nikamwambia mama yangu,
Mm. Mm.
hatima ya haya yote Naenda wapi? Kuzimuni.
Aha.
Sasa mimi mama yangu hapo sijamwambia kuhusu yale maagano nilijiungamanisha.
Sawa. Ah.
Nikamwambia tu kuhusu mambo ya juu juu. Kwanza yeye mwenyewe kwanza nilikuwa kama vile namvuruga.
Mm.
Ilivyokuwa hivyo, nikakaa nikafikiria mwenyewe, kila nikisoma hapo Biblia, hapo kanisani siendi.
Mm.
Mchungaji kalishaniita.
Mm.
Naenda sasa.
Mm.
Siwezi hata kumsogelea, najua maovu ninayoyafanya.
Sawa.
Maana nilishasema mimi nimeua.
Mm.
Na mambo kibao.
Sawa.
Nimeshaingia kwenye maagano. Kwanza nishamuasi Mungu, nishamtukana na naabudu miungu mingine.
Mm.
Wakati Mungu amekataza.
Ndio.
Ilivyokuwa hivyo, nikakaa nikafikiria, nikamwambia mama, mimi nataka nifie wapi?
Mhm. Mm.
Kanisani, yani niwe wa mtu wa Mungu.
Mm.
Nipeleke wapi? Radio Safina.
Mm.
Kuna mtu nilisha kusikia ana tatizo kama langu akapona.
Mm.
Nipeleke niishi kule. Mama akawa anafanya mpango.
Mhm. Mm.
Siku ya siku
Mm.
akawa ametoka nje.
Mm.
Nikawa ni mtu wa kukaa ndani mawazo.
Sawa.
Mawazo. Najiuliza hivi mimi nimefanya nini?
Mm.
Ufahamu wangu ulifanywa nini? Kwa nini walinizunguka? Nikawa napata hasira.
Mhm.
Wakawa wananiambia utakuja lini? Kuna muda hadi nilipata hasira.
Mm.
Nikamwambia wapuuzi nini, mnajua mnachokifanya.
Mm.
Nika stop.
Mhm.
Nikawa nimefanyaje?
Mm.
Nimekaa hapo nimefikiria kuokoka.
Sawa.
Niachane na hayo mambo yote.
Mm.
Nikakubaliana na yote matusi, maana nilikuwa natukanwa.
Mm. Nani anakutukana?
Si mama yangu, si familia yangu, yani majirani, yani watu wa karibu karibu watoka, wewe unafanya nini nyumbani?
Mm. Sawa. Sawa.
Najua hapa ni connection, mimi najua nina hela, yani ninajua huo uwezo ni kitendo cha dakika moja tu.
Mm.
Kwa sababu tayari nimeshaagana hilo agano.
Mm.
Tayari ni kitendo cha dakika moja na najua nitafanya nini.
Sawa.
Ilikuwa ninazishika hizo hela vizuri.
Sawa.
Maelekezo yale aliyonipa.
Mhm.
Kwa nitakuwa nafanya hivyo sherehe na nini, watu wanakuja.
Mm. Mm.
Ndio.
Ndio.
Ilivyokuwa hivyo,
Upo kwa mama, ulikwambia kupeke Radio Safina, unataka uokoke ufie kanisani.
ile ndio Safina.
So upo nyumbani, mawazo mengi.
Ehe. Mawazo mengi.
Yeah.
Akawa ametoka nje.
Mm.
Akawa amekuja na mtumishi.
Mm.
Akaambia kuna mtumishi amekuja, amka amka.
Mm.
Nikatoka.
Mm.
Yule mtumishi akaja pale akafungua vitabu akanitia moyo.
Mm.
Ndo ambaye amenisimamia mpaka sasa hivi.
Sawa.
Mpaka nimeweza kuwa sawa.
Mm.
Alivyokuja pale akatoa vifungo vya Biblia nikawa nasoma vya msamaha, kuomba toba.
Mm.
Nikamwambia lakini mwishoni hayo yote nikasema hivi, mimi wanasema ni malikia wa kuzimuni, wa majini, afu mimi sielewi mimi ni malikia kiaje.
Mhm. Mm.
Akaniambia mimi mbona sikuoni kama ni malikia? Akakataa, akaruka.
Mm. Mm.
Wakawa wamepangana na mama kuwa waende sehemu fulani ambapo kwa wanakutania watumishi kuomba.
Mm. Sawa. Mm.
Zikawa zimepita hivyo siku siku.
Mm. Mm.
Mama akawa tumeenda naye huko.
Mm.
Tulivyoenda naye
Mm.
hatukuwakuta, lakini tukaja hapa, tukaenda nyumbani kwake.
Mm.
Tukaelekezwa sababu anajulikana.
Mm. Mhm.
Tulivyoelekezwa tukaja hapa.
Mm.
Hiyo siku hakusema mimi ni nani.
Mm.
Siku nyingine akasema wewe ni malikia.
Mm.
Akasema, lakini ile siku zote hakuniambia.
Mm.
Akasema wewe ni malikia.
Mm.
Siku nyingine tukawa tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Mm.
Akasema hivi, na niliwa Mungu akashuka ndani yake kwamba mimi kuna siri lazima niziseme.
Mm. Sawa.
Hizo siri hizo.
Mm.
Hiyo siku nilisema mengi.
Ndio.
Nilisema mengi. Maana Yaani kama vile walikuwa wamefunga ufahamu. Maana kwenye ukitoboa asili zao si ndio unakuwa umefunguka.
Mm.
Ndio ilivyokuwa.
Okay. Sawa.
Ndo akaniombea, akapigana na mimi, akawa ananiombea hivyo.
Mm.
Ikawa angalau maana mlango wa ndoto kuwa umefungwa.
Mm.
Nikawa hata sielewi ninavyoviota.
Sawa.
Taota tu ndoto za asubuhi ndio utazikumbuka, lakini muda mwingine
Mm. Sawa.
ndio ilivyokuwa hivyo.
Sawa. Wana mafunguo. Funguo. Kwa wakati unaendelea kukuombea mtumishi. Mhm.
Alivyoniombea hivyo
Mm.
ikawa afadhali.
Mhm.
Hata kule kunisumbua sumbue tu takuja kakata.
Mm. Sawa.
Na ikawa hivyo
Mm.
ndio ilivyokuwa.
Okay. Kwa hiyo unaendeleaje pia na habari ya wokovu, maisha na nini ya wokovu mtakatifu?
Namshukuru Mungu.
Mm.
Sasa hivi
Mm.
angalau ule mlango wa ndoto umeshafunguka.
Mm. Mm.
Sasa hivi walikuwepo, sasa hivi sasa nilivyowakataa wakawa wananifuata.
Mm. Kwa namna gani?
Kwenye ndoto hii wanifuata.
Sawa.
Yaani wanakuja mara utaona, si maana unakataa kwamba nilikuwa navunja lile agano la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Naota kama naambiwa funga ndoa, funga ndoa.
Mm. Mm.
Na mimi nakataa kwenye ndoto.
Sawa. Mm.
Muda mwingine
Mm.
ni wakawa nakuja nyoka.
Mm.
Nyoka.
Wanakufuata.
Hapo ndo nikagunduaga miili yao, kumbe asili yao ilikuwa ni ya manyoka.
Mm. Mm.
Nyoka, asili yao ni ya joka.
Mm.
Ya ule ufalme uliokuwepo, ni asili yao ni ya joka.
Mm. Okay, sawa.
Wakawa wananifuata hivyo, nikawa napigana nao na washinda kwenye ndoto.
Mm. Sawa.
Namshukuru Mungu.